Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia kwamba imani inaweza kukusaidia nini, inaweza kukujengea nini, inaweza kukufikisha wapi. Kusoma kwenye kitabu cha Waebrania 11:1, maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba imani unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwamba kuna mambo yasiyoonekana lakini unayatarajia na unatembea na uhakika. Imani ni kusema kwamba mimi nina kitu hata kabla ya kukipata ili kiwe cha kwako. Imani ni kupata kitu ambacho unakihitaji chochote kile kwenye ulimwengu wa roho na ili kitokee kwenye ulimwengu wa mwili. Imani ni password ya kumpendeza Mungu. Maana maandiko anasema pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Lakini pia imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye maandiko matakatifu na linaweza kuhubiriwa kupitia mafundisho, linaweza kuhubiriwa kupitia video, linaweza kupitia maandishi, linaweza kupitia vitabu na makala mbalimbali. Kwa hiyo unachotakiwa kujifunza duniani ni kujua kwamba lolote lile unalolihitaji, unapolihitaji, anza kuwa na uhakika kwamba litapatikana. Wengi hapa duniani tunaishi maisha nusu ya matokeo tunayoyahitaji na tunayoyataka na tunayoyatamani, ni kwa sababu kiwango chetu cha kuamini matokeo mazuri ni kidogo. Watu wa dunia wanapoona kitu ndipo wanaamini ndo wamekipata. Lakini mtu wa Mungu unatakiwa kuamini kitu unacho chochote. Ndio maana maandiko yanasemaje, yeyote anayemwamini Mungu ana kila kitu anachokihitaji. Ndio maana Yesu akasema kwa Yesu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa anayeamini yote yanawezekana. Kwa hiyo kumbe kuwa tajiri, kupona magonjwa, kuishi maisha unayoyahitaji, kufanikiwa kirahisi, kupata ndoa kirahisi, kupata mchumba kirahisi, kuwa mtu ambaye utalipa madeni au utalipwa kirahisi, ni kitu kinachohitaji imani, ni kitu ambacho kinahitaji uhakika, ni kitu ambacho kinahitaji matendo fulani fulani ya kukuelekea pale unapohitaji kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, popote pale ulipo, chochote pale unachokihitaji, lolote lile unalolitaka duniani, unapotembea na uhakika una kila unachokihitaji. Yesu sio mwongo, neno lake halitoweza kudanganya, na kila chochote kilichoandikwa hakitosalia hata nukta moja bila kutimia. Sasa kama ni hivyo, lakini pia kama ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 1, anapokuambia hivi kwamba ahadi zote za Mungu ni kweli na ni amina. Ina maana anachojaribu kukwambia ni kwamba kuna mambo utaanza kuyaona kwenye maisha yako ambayo utashangaa kihalisia ulikuwa huamini kama unaweza kuyapata. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20 utaona, ngoja nikusomee, anasemaje? Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu anataka atukuzwe ndani yako. Mungu anapokuinua, anapokuponya, yeye anachofurahia ni umtukuze, umshangilie, umuinue. Mungu ni Mungu wa dunia nzima, anapenda sifa. Ndio maana shetani alikuwa amewekwa kwa ajili ya kumtukuza na kumwabudu Mungu, ila akaasi, akapotezwa, akafukuzwa. Ndio maana ukifuatilia vizuri, wenye uhai wanne ambao wanazunguka kiti cha enzi, wenye macho mbele na nyuma, ambao wana kichwa cha tai, kichwa cha ndama, kichwa cha simba na kichwa cha binadamu, wale kazi yao ni kumtukuza Mungu. Na wale wazee 24 ambao wana taji vichwani mwao, wao kazi yake ni kumtukuza Mungu. Jeshi lote la mbinguni kazi yake ni kumtukuza Mungu. Jeshi lote la malaika, masherafi, makerubi, wote kazi yake ni kumtukuza Mungu. Ni Mungu wa dunia nzima. Kwa sababu akasema wanadamu ni wafanyie nini? Wasiponitukuza nitaamuru hata mawe, milima, mabonde yatainuka, yatanisifu, kwa sababu hizo zote ni kazi za mwanadamu. Kwa hiyo usipomtukuza Mungu unajichelewesha wewe.
Usipomwamini, usipotembea na uhakika, usipoanza kutembea na majibu ya maswali yako yote, unajichelewesha. Nazungumza hayo kwa sababu gani? Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18 ule mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia hivi kwamba amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Leo unaweza kufunga ugonjwa ambao unatesa maisha yako na unaweza ufungulia amani. Unaweza ufunge madeni, ufunguliwe kuzidiwa na utajiri. Unaweza ufunge hali ya kutopenda kusoma neno, ufungulie kuzidiwa na neema ya kusoma neno na kupenda neno. Kwa hiyo watu wengi duniani, dhambi tunazopitia, mateso tunayopitia, changamoto tunazopitia, kufeli tunakopitia, ni kitu ambacho tulishalipiwa gharama, ni kitu ambacho tunaweza kukibadilisha muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, akupe roho mpya, akupe uwezo mpya, akupe mamlaka mpya, akupe nguvu mpya ya kuweza kufanya jambo lolote na kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo anza kutembea na uhakika, na kupa uhakika utaishi maisha unayoyahitaji na unayoyatamani. Acha kila siku kutamani uponyaji. Anza kuwa na uhakika umepona leo na utapona kwa jina la Yesu. Acha kuwa na mashaka, nitafanikiwaje, pesa nitapataje? Anza kutembea na uhakika wa fedha leo, na kupa uhakika kuna milango, kuna watu watakuja kwenye maisha yako wasio wa kawaida na utafanikiwa. Unapobadilika kutoka kwenye mtu anayenungunika, asiye na uhakika, ukafika kwenye level ya mtu ambaye ana uhakika hapa duniani, mimi nakupa uhakika chochote kile kinaweza kupiga magoti mbele yako na unaweza kufanikiwa. Tembea na uhakika kuanzia dakika hii, utaona mambo yakibadilika kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.